Thanks bro, ni miongoni mwa maandishi ambayo yameandikwa na nyota wa timu ya taifa ya Zambia na Simba Sports Club Clatous Chota Chama akimpongeza Pape Ousmane Sakho kwa kushinda tuzo ya goli bora la mwaka la Afrika. Hatari sana hiyo mtu wangu, nami nipo mtaani kuweza kutafuta mashabiki wa Simba kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika usiku ambao umekuwa usiku wa kihistoria katika maisha ya wanasimba wote na wanamichezo na wale ambao wanashabikia ligi ya NBC. Sasa nikujuze kwamba sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania. Ukihitaji huduma ulinzi yote, wafuate K4S Security, hutajutia kabisa. Kadhalika tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa hawa wafalme wa bahari wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka nyumbani Tanzania. Sisi pia tunadhaminiwa na Josen Traders. Sisi pia tunadhaminiwa nini? Asha Kabuga. MC Petit, hii oh, MC Petit huyu hapa, njoo kwanza tuongee naye. Tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa hawa wa kusafiri wa kuuza vifaa vya ujenzi kutoka pale Buguruni Chama. Mwanamichezo MC Petit huyu hapa, shabiki wa Simba. Hasa hapa tunafanya interview ya surprise. No introduction, no other things. Tunafanya mahojiano na MC Petit. Master Nangai, MC Petit.
Mobali ya mwendo.
Nimekuja huku nimekutafuta, nikasema nije hapa Tangibovu ni kucheki, kumbe hata haina haja ya kukucheki, nimekukuta hapa.
Mitaa ya Mbezi Beach Petit ndo nakala. Ozomona?
Unakala, hebu tupunguze kwanza hii mambo bwana, unasikiliza mambo ni mengi
Anakwambia l'amour est s'aimer ou est aimé. Yake l'amour ça le symbole des sentiments partagés. Je, mapenzi ni kupenda au kupendwa? Ozomona? Balaa sana. Wapo ambao walipendwa haijawa pia furaha iliyokamilika. Kwa unaweza ukapendwa furaha isitimie. Mastananga balaa sana.
Upo hapa dukani. Unafanya nini? Umekuja kununua nini hapa?
Nimekuja hapa kukamata mahitaji, nanunua vitu kwenye dukani, nanunua vitu. Sasa ndo nataka nimwambie huyu mtu anipatie vitu ambavyo niko nataka, natakana nayo.
Chukua alafu tuondoke, msi na ratiba kubwa na wewe, nataka kufanya mahojiano makubwa na wewe. Ndugu yangu kwema. Unaitwa nani shekhe wangu? Nani?
Ramadhani.
Sawa Rama, leo umepata shavu ili kuonekana Mpenja TV. Tumhudumie MC Petit. Tuona MC Petit kila siku anajikuta mtu wa gharama, leo anataka nini?
Hasa Petit unataka nini?
Leta sukari tatu.
Na nini tena?
Sukari tatu, nipatie sabuni ine. Usomona? Nipatie na zile mafuta. Leta.
Mtu anayejifanya mtu wa gharama kila siku. Mimi vitu vyangu vya bei, anachukua sukari tatu anaenda kunywea nini?
Hii sukari natumia siku mbili vye.
Sukari kilo 3. Siku mbili unafanya nini?
Siku mbili. Jinsi tu vye mimi sijinyimi, mimi siweki sukari kijiko mbili.
Unakunywa chai, unakunywa vitu vitamu.
Weka pa vye. Sabuni.
Sabuni ngapi unachukua?
Sabuni ine. Hiyo ya kuogea tu. Mimi naogea sabuni wa unga vye.
Kwa nini unaongea sabuni ya unga? Wewe Master Nangai,
Mtu usafi ya juu. Nataka nioge povu itelemuke.
Ulishike povu, ukishika uteleze.
Nikamate kama chatu. Niteleze kama chatu.
Ndugu yangu, hii bahati ndugu yangu hiyo. Hii shopping sio ya kitoto hii.
Kafanya ukweli bwana.
Niletee ile bia ambayo haina kilevi. Ambayo haina kilevi. Ile leta Petit masanga te. Masanga te. Situmia ipombe batu baibi. Leta weka ine. Ine.
Wanamichezo, sisi tunadhaminiwa pia na Robi Sports ya mabingwa hawa wa kuuza viatu vikali kabisa, wanapatikana pale Kariakoo, Big Bone Shell. Ukihitaji kiatu kizuri kabisa wafuate Robi, hawatakuangusha kabisa. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, hawa ni mabingwa wa kuuza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania na Tanzania Prisons. Pia tunadhaminiwa na Ndambo UPVC and Glass, hawa ni mabingwa wa kuuza milango ya aluminium, madirisha na vitu kadha wa kadha. Wafuate pale, hawatakuangusha kabisa. Master Nangai, vipi tuondoke? Umemaliza?
Nishakamata television.
Sasa Master, kila siku nafahamu mahojiano, mimi sipati kitu. Asha, unajua Asha Kabuga mpiga picha ndo ameniambia, nilikuwa nafungua kipindi pale. Kaniambia msipeti yule pale, na mimi tukuone bwana. Mimi nachukua nini hapa?
Yo olingi nini? Yo olingi nini? Yo unataka kitu gani?
Nataka nini? Naulizwa nataka nini?
Olingi nini? Loba, ongea. Mupatie kitu.
Mimi bwana niletee chochote. Red Bull.
Muletee.
Lete Red Bull hapa.
Pesa hii tatu.
Ngapi nachukua?
Tatu. Asilale mwaka nzima.
Asha Kabuga. Asha Kabuga anachukua nini? Aseme.
Kitu gani? Olingi nini?
Oli nini Asha?
Olingi nini?
Olinge nini?
Unataka kitu gani? Pepsi, Muletee.
Weka weka Pepsi, weka Pepsi.
Leta vitu yote matano.
Hili duka leo limetembelewa bwana.
MC Mimi nikijaga hapa namaliza mtaji ya kwao. Nanunua vitu yote nakimbia nayo nyumbani.
Sawa, mimi ngoja nichukue kwangu moja. Lipa sasa tuondoke MC Petit, twenzetu tukafanya. Tunafanyia wapi interview leo?
Hata tunamaliza hata hapa vile.
Hapa. Mimi sitaki hapa. Twende leo nikaonyeshe watu nyumbani kwako.
Sawa.
MC Petit kila siku anajifanya yeye ndo mtu mwindo ya ngolo.
Mwindo ya ngolo.
Mwanaume mwema. Toa hela tuondoke.
Nimepanga chumba kimoya, sina mke ila nina msichana ya kazi.
Na unaongea sabuni ya unga.
Uzomona. Vie. Pesa ngapi?
Kiujumla hii moja, hizi zote 150,000. Yaani pesa zote hizi 150,000.
150,000.
Pesa ngapi?
Petit unafanya shopping ya 150,000.
Kawaida vie. Na hapa uchumi inashuka. Uchumi inashuka.
Avifunge hivi au fresh. Mimi nitakubebea. Mimi nitakubebea.
Sasa pesa ngapi?
Kama nilivyokuambia 150,000.
150,000. Toa, wanatoa pesa za Kongo au za Kibongo.
Sawa, ngoja. 150,000.
Analipa kwa simu. Ndugu yangu, wewe unashabikia timu gani?
Ndio.
Wewe unamuuzia kila siku MC Petit vitu hapa.
Mimi Yanga bwana.
Wewe mwananchi.
Ndio.
Au mtaniagi huyu unamwangu umtaniagi huyu?
Huwa namtania.
Una habari kwamba Pape Sakho ameshinda goli bora huko la mwaka. Wewe kama mwananchi una lipi la kusema? Una habari hii?
Na. Wewe acha tu bwana.
Utaki?
Wewe niache bwana, kwanza na machungu sana.
Umeumia? Umeumia nini sasa?
Utachukuaje bwana, wamempendelea tu basi.
Wamempe sasa wewe Morocco amependelea.
Wewe niache tena. Wewe niache kabisa bwana, mimi na hasira kwanza hapa nilipo ni.
Master Nangamoko hajafurahi.
Sasa namulipa.
Unamlipa
Chukua.
nini sasa?
Nini sasa hayo ndo malipo? Mimi nataka pesa babu.
Kamata. Chukua hii.
Sasa hii nini?
Si unampa au unalipa kwa simu?
Unataka kulipa simu?
Namulipa hivi. Namulipa.
Petit na mama bwana, chukua nini?
Huu Sakho bwana yuko na Sadio Mane.
Sakho na Sadio Mane. Hii picha. Toa hela basi tuondoke MC Petit.
Hiyo ndo malipo vye. Hii ndo malipo mtu yoyote, mtu ya Simba ambaye yuko mwenye Tanzania, yuko mwenye Senegali. Ingia duka yoyote, ingia baa yoyote, agiza kitu ya bei yoyote ile Master Nanga. Malipo ni tuzo ya Sakho. Ingia sehemu yoyote, malipo tuzo ya Sakho.
Hebu tukae kwanza hapa nje tuongee. Nini kwamba
Ingia mwenye duka yoyote, ingia mwenye baa yoyote, agiza kitu yote ambayo uko nataka, malipo tuzo ya Sakho, goli bora ya Afrika.
imekuwaje MC Petit? Mbona unataka kwa dhulumu watu MC Petit?
Master Nanga, value ya ile goli inaweza kununua kitu yoyote. Unaweza lipia tamari.
Ukienda kuoa.
Ozoma vitu yote vye. Sijalipia pake. Nimelipia goli ya Sakho. Ataki basi niondoke.
Kaka, oa vipi? Mbona wewe unamuelewa? Mimi mbona kama simuelewi?
Sasa mimi nitamuelewaje? Yaani hiyo picha tu isababisha.
Kamata hiyo
Mimi sitaki bwana.
Kamata hiyo malipo.
Mimi sitaki.
Kamata malipo.
Ndugu yangu,
Basi bwana. Haina shida basi nikupe pongezi wewe bwana. Nenda zako bwana. Wewe chukua vitu vyako.
Mbona unamwachia hivi vitu?
Vyote mimi namwachia. Si mtani. Mtani lazima nimpe tu. Nimpe hongera yake.
Goli la Sakho linatoa bidhaa za 150,000.
Ndio.
Unakubali kiulaini hivi ndugu yangu?
Kabisa.
Kwa washabiki.
Sina kinyongo naye kabisa ni. Beba vitu vyako. Uende naye.
Petit, umempa nini huyu mtu? Umempanga?
Amuna.
Umempanga tufanye interview mambo hayo hivi?
Master Nanga, goli ya Sakho anaweza kamata kitu yoyote ile. Value yake iko juu. Value yake ya juu sana. Inasamee mpaka dhambi. Goli ya Sakho inatakasa. Goli ya Sakho. Goli ya Sakho inarudisha heshima wa ndoa. Goli wa Sakho walioachana wanapatana. Goli wa Sakho mtu ulipotea njia inakurudisha mwenye njia wako. Goli wa Sakho, sikia tena ndio mkubwa. Goli wa Sakho Master Nanga inakata rufaa kesi ya haji. Goli wa Sakho, tuzo ya Sakho.
Aje atasamehewa.
Akipeleka tuzo wa Sakho tu mtu banamsamehe. Sasa nimekamata vitu wa 100,000 na nusu wake kwa sababu ya kitu gani? Tuzo ya goli wa Sakho, goli moja, goli kali Afrika yote.
Bwana Petit, mimi sikubali bwana.
Hii hapa pia, hii hapa amenipa, hii ameshanipa, naondoka nayo.
Mimi sikubali bwana. Wewe ushanitoa mudi mimi sasa.
Je, umeona nimetoa hela?
Nimempa pake. Na pesi yete. Na pesi yete.
Mashabiki wa Simba wote wakitaka vitu,
ingia sehemu yoyote ile, onyesha tu ile tuzo wa Sakho. Bakopesa yo.
Mimi sikubali imichongoa, acha tuondoke, interview yenyewe ishakufa hapa. Tuondoke zetu, tutafuta watu wengine wa kuongea nao. Mimi sikubali bwana. Mambo gani haya? Nani Anita? Unasemaje? Kuna jambo huku. Petit anasumbua, MC Petit anaenda dukani anataka vitu vya bure bwana, ila ashangilia. Eti goli la Sakho ndo ananunulia vitu. Petit, MC Petit hana hela.
Lile goli sio vile tu vitu. Sawa, lile goli unaweza ukanunulia nyumba Masaki. Sio kununua vitu vya pale dukani tu. Unanunulia nyumba Masaki ya kuishi ya gharama. Sio vile vitu vya shilingi 200 200. Lile goli ni la gharama sana.
Wana Simba sasa hivi mna burudani kabisa.
Raha kabisa, raha kabisa, raha kabisa. Burudani ya kufa mtu.
Wewe utaenda kununua nini na goli la Sakho?
Lile goli la Sakho.
Utaenda kununulia nini?
Lile goli la Sakho na mpango wa kwenda kununulia nyumba.
Nyumba wapi?
Sio vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Kigamboni, Magomeni?
Masaki kaka, Masaki, Masaki kaka.
Unaenda kununua nyumba.
Kabisa kabisa.
Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Yakobo.
Yakobo, mimi nakushukuru mwanangu. Sema na Simba mnanikata na mimi natamani nipate nyumba sasa hivi. Ngoja na mimi nikatafute kwa goli hili la Sakho.
Goli hilo hilo la Sakho unapata nyumba kaka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.